Mtu ameambiwa neno kukuhusu na ule mtu mara moja amekuchukia sababu aliambiwa. Hakuchukua muda wa kukuuliza kwamba waliniambia hivi hivi hivi. Yeye mara moja amechukua distance. Sikia nikwambie, huyo mtu sio kwamba amekuchukia sababu aliambiwa maneno, lakini ni kwamba alikuwa ameshakuchukia. Yale maneno yalikuja tu kuconfirm chuki yake, yani ilikuja tu kuhakikisha kile ambacho kilikuwa ndani mwake. Sababu gani? Mtu ambaye ni wa akili timamu, mtu mkubwa, mtu mwenye anajielewa, akiambiwa neno kuhusu wewe, kuhusu mtu fulani, lazima akuulize, na inatakiwa akuambie yule aliyemwambia yale maneno kwamba fulani ameniambia hivi hivi hivi, alafu we umpatie sasa ukweli. Lakini mtu akukuchukia tu kwamba aliambiwa, huyo ni mtoto, ni mtoto. Na nikwambie, achana naye, tupa mbali, sababu ni mtu mdogo sana, ni mwenye kupungukiwa na akili. Na we mwenye kusikia sikia maneno, uliambiwa, umepigiwa simu fulani iko hivi hivi hivi, na umemchukia mtu sababu uliambiwa. Kwa nini hivyo? Ukiambiwa neno uliza yule mtu, acha kusikia sikia, ni utoto. We mwenye kusikia sikia, kuchukia watu sababu ya mambo ya kusikia, wewe ni mtoto. Komaa, komaa, acha kusikia sikia.